Mvutano kati ya serikali na kampuni ya kibinafsi umejitokeza jijini Nairobi nchini Kenya kutokana na mzozo wa umiliki wa ardhi ambayo serikali imebomoa nyumba za watu kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Hii ni baada ya serikali kubomoa nyumba kadhaa katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga miezi kadhaa iliyopita, anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi Hubbah Abdi. Serikali sasa imelazimika kusitisha mradi huu.
Mizozo ya ardhi nchini Kenya siyo jambo geni. Mara kwa mara wakaazi hufurushwa na serikali kwa kuishi wasipostahili, na wakati mwingine raia huvamia na kunyakua ardhi ya serikali. Matokeo yake huwa vita, hasara ya mali na maisha, kama ilivyoshuhudiwa katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga.
Wakati ya mtu huyu anaitwa Mwai wa Kibaki, kulikuwa na hii kijiji. Wewe sasa umekuja, hata Moi alikuwa hajapiga hii kijiji. Wewe umetumaliza. Hatuna mali ya kuenda, tumegojekea huku malaria. Sasa hata tu Mungu ni mzuri, kwa maana tunalala watu tano kwa hema, hatujashikwa na hii corona. Mungu ametulinda. Bati umetufanyia kitu, hata Mungu akiwa biguni anaona umekosea wananchi.
Majumaa kadhaa serikali iliendesha zoezi la ubomozi kwa fujo bila kujali haki za wanaoishi kwenye vibanda hivi. Kina mama wajawazito, watoto na watu wenye kipato cha chini wakiathirika zaidi na ubomozi huu na hata kulazimika kukesha kwenye kijibaridi.
Ningeomba sisi wote kama serikali, tuko na serikali yetu, watusaidie tuondoke katika hii makaratasi. Mtu awe mahali, hata kama unafungua tu nyumba yako. Hii ni hatari sana kulala kwa hii karatasi, especially sisi wanawake tuko kwa shida. Juu inaweza, wanaume ni wazuri, wanaweza pigana. Mimi naweza pigana na nani? Naweza pigana na mtu? Mtu akuja hapa watoe hii kitu aniambie hebu toka, sinatoka. Watusaidie tu tutoke kwa hii hema kama wanaweza.
Vilio na mahangaiko ya wakazi hawa viliwafikia wahusika, na hii leo Rais Uhuru Kenyatta kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani na Wizara ya Ardhi imeagiza kusitishwa kwa shughuli zozote za ubomozi katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga, huku wakazi wakiruhusiwa kujenga upya. Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa Ardhi Farida Karoney wamefanya mkutano na baadhi ya wakazi wa eneo hilo na kuahidi haki itatendeka katika siku 30 zijazo, ripoti kamili itakapotolewa kuhusu zoezi hilo la ubomozi na hasara waliopata wenyeji wa hapa.
The decisions that some of which have been outlined by my colleague, the Minister for Land.
Tumechukua uamuzi ambao umeelezwa na mwenzangu waziri wa ardhi. Tumesimamisha shughuli hizo zinazoendelea katika eneo la Mukuru kwa Njenga. Uchunguzi na kila kitu utafanywa na serikali. Tutawasiliana mara moja na wamiliki wa ardhi kwa sababu tunaheshimu haki za kumiliki mali. Tutazungumza na kampuni ya Orbit ili kupata suluhisho la kudumu.
We will talk with Orbit Chemicals. We have already opened up conversations with them, and the government is going to remain engaged with them to see how we find a lasting solution.
Hatua hiyo inalenga kusaidia serikali kutafuta namna ya kutoa fidia kwa wenye ardhi, kupisha mradi huu wa ujenzi bila kusahau kuzifidia familia zilizoathirika.
Kwa hivyo tunashukuru nyinyi kutukutanisha leo, kusuluhisha, kusimama, kupotesha wakati wenu yote sababu yetu, kwa sababu tunajua nyinyi hakuna mtu naishi huko, lakini sisi ndio watu wenu.
Ardhi hii ya Mukuru kwa Njenga imekuwa na mzozo kwa muda mrefu baada ya kuondolewa kwa madai kuwa ilikuwa ni sehemu ya barabara. Kulizuka madai mapya kuwa ni ardhi ya kampuni ya kibinafsi. Suala hili la ardhi linawatonesha kidonda baadhi ya wakazi ambao tayari walikuwa wamenunua ardhi hapa, kibarua kikiwa namna ya kuanza maisha tena baada ya kubomolewa makazi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.